Ninakusalimu mpenzi mtazamaji, karibu katika dakika 30 za taarifa ya habari kutoka Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Jina langu ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Na juma hili tunaangazia makala inayoonyesha namna ambavyo idara ya shule ya Sabato Union ya Kusini mwa Tanzania ikifanya semina elekezi kwa kurasimisha mtaala mpya wa mwongozo wa madarasa ya shule ya Sabato.
Alive in Jesus is open.
Shangwe katika Yesu imefunguliwa.
Amina. Haleluya.
In verse is open.
Bobea andikoni imefunguliwa
To be used in our churches, in our local houses, for the sake of Jesus Christ.
Amina. Amina.
kutumika katika familia zetu na majumba yetu kwa ajili ya Kristo.
Asante sana.
Akizindua miongozo hiyo kwa niaba ya uongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato Division ya Afrika Mashariki na Kati, Daktari Debbie Maloba amesema miongozo hiyo itumike kama msingi wa Biblia katika familia ili watoto wamfahamu Mungu zaidi.
With all the power given to me,
Kwa mamlaka yote niliyopewa kwa wakati huu,
at this moment, I launch this program in Southern Tanzania Union Mission,
ninazindua programu hii katika Union ya Kusini mwa Tanzania,
that these tools
kwamba vitendea kazi hivi
will be used in our union
ili viweze kutumika katika union yetu
as foundation of the Bible that will deep in our beliefs
kama msingi wa Biblia ambayo itakita ndani imani zetu
in all our homes, so that our children,
katika familia zetu zote, ili kwamba watoto wetu
through our life in Jesus,
kwa kupitia shangwe katika Yesu,
in verse,
bobea andikoni
which seek to nurture a spiritual life of our children
ambayo imelenga kukuza watoto wetu maisha yao ya kiroho
from the age of 0
kutoka umri wa 0 hadi miaka 18.
to 18 years.
Mungu awabariki wazazi, taasisi zetu na makanisa yetu kutumia hivi vitendea kazi kama msingi
Our institutions and our churches to use these tools as foundation to deepen the Bible
kuweka neno la Mungu kwa undani kwa watoto
and lead our children to Jesus Christ.
na kuwaongoza watoto wetu kwa Kristo.
Akipokea miongozo hiyo, katibu mkuu wa Union ya Kusini mwa Tanzania, Mchungaji Jeremia Izungu amesema wamepokea miongozo hiyo kwa utekelezaji na kuhakikisha makanisa yote jimboni humo yanafuata miongozo ambayo itawasaidia watoto kukua kiroho.
Niaba ya mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Kanisa la Waadventista wa Sabato, Daktari Pastor Gwen Lukundayo, nimepokea miongozo hii kwa ajili ya kanisa la Mungu kwa makanisa yote ya Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, ili kwamba watoto wetu wakuzwe, waeleweshwe Kristo, wamfahamu, wamtumikie kwa uaminifu mpaka hapo atakapokuja.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa zote.
Amina.
Yesu apewe sifa zote.
Amina.
Na Bwana wabariki sana.
Akiwakilisha viongozi wa conference, mwenyekiti wa jimbo la Kusini Mashariki mwa Tanzania, Mchungaji Amon Sikazwe amesema kazi yao ni kupokea miongozo hiyo na kuisimamia kuhakikisha inatumika vizuri.
Kwa niaba ya viongozi wenzangu wenye viti wa maconference na fields ambao hawakuweza kufika mahali hapa, kwa hivyo kwa niaba yao ninakiri kupokea miongozo hii ya shule ya Sabato, na hivyo kama viongozi wa mafield na conference, kazi kubwa ni kupokea kutoka ngazi za juu union miongozo ya yote ile na kuweza kuisimamia na kuhakikisha ya kwamba inatumika vizuri katika makanisa yetu yote katika conference zetu. Mungu abariki uongozi wa ngazi za juu, General Conference, Division na Union kwa kujali ili kuona namna ambavyo watoto wetu watakuwa salama na kuandaa kuwa washiriki wazuri na bora.
Na hapa mkurugenzi wa idara ya huduma za shule ya Sabato Union Mission ya Kusini mwa Tanzania, Mchungaji Philbert Mwanga anaeleza namna mtaala huu mpya utakavyofanya kazi.
Mtaala huu ulizinduliwa kule division mwezi wa Februari na hatimaye katika Union ya Kusini tumefanya mwezi wa 9 kuanzia tarehe 18 mpaka tarehe 21. Tumekuwa na wajumbe kutoka sehemu mbalimbali katika Union yetu ya Kusini na tumekuwa na zaidi ya wajumbe 700 kuelekea 800 ambao walihudhuria mafunzo haya, na tumewafanya mitihani mbalimbali kwa ajili ya kuhitimisha mafunzo ya walimu wa shule ya Sabato kwa ajili ya division zile 7. Nikisema division 7 maana yake ni division za watoto ambao tunaanza na miaka 0 mpaka 18 katika shule ya Sabato. Naelewa kwamba 0 mpaka 14 ni idara ya huduma za watoto, lakini shule ya Sabato tunaanzia 0 mpaka 18. Kwa tulikuwa tunafanya mtaala huo kuuzindua siku ya leo, tulikuwa na kiongozi wa division Debi Maloba ambaye ni mkurugenzi wa Children Ministry katika division yetu, lakini alikuja kwa niaba ya mchungaji Noah Musema ambaye alipata changamoto ya afya. Na hivyo tumebarikiwa sana kwa huduma yake, lakini pia tumezindua mtaala mwingine, lesson nyingine inayosema Bobea Andikoni. Lesson hii ni mpya kwa sababu inachukua nafasi ya ile inayoitwa Collegiate Quarterly ama CQ. Hii lesson ilikuwa haijatafsiriwa bado, lakini hii imetafsiriwa kama inverse kwenda katika neno la Bobea Andikoni. Inahusu vijana wa miaka 19 hadi 35. Sasa kwa nini tunaingia katika mtaala mpya? Ni kwa sababu ule mtaala wa kwanza ulikuwa unatumia kiungo cha neema, yani Grace Link. Ulikuwa ni mtaala ambao kanisa limeutumia kwa muda mrefu, lakini sasa kanisa kwa miaka 10 limefanya utafiti kujua namna gani watoto wetu waweze kuzama katika msingi wa Biblia, kuondoka katika baadhi ya program, lakini kuzama katika neno la Mungu. Hii ndio makusudi ya neno shangwe ndani ya Kristo, Alive in Jesus, kwamba msingi wa Biblia uwe ndio msingi wa watoto wetu, kwamba Biblia iwe ndio kitabu kikuu katika maisha yao, katika mafundisho yote. Mtaala huu unahitaji kuwa na vitendo zaidi kuliko ule wa Grace Link. Kwa hiyo matokeo yake utawasaidia watoto wetu kujishughulisha, wazazi kushiriki, walimu kushiriki, wote kwa pamoja, kila mtu awe na kitu cha kufanya. Kwa hiyo ni mtaala wa pekee sana ambao kila mmoja wetu atafurahia kuona watoto wakiwa ni watu wazuri ama wakifanya kwa weledi juu ya ujuaji wa neno la Mungu katika maisha yao na kulitumia katika maisha yao.
Naye Mwalimu Priska Methuthela, mkurugenzi wa idara ya huduma za watoto Union ya Kusini mwa Tanzania, anaeleza namna familia zitakavyonufaika na mtaala huu mpya.
Mtaala huu umeandaliwa ili kuwasaidia watoto kumfahamu Yesu na hivyo kufurahia kuwa ndani ya Yesu, kufurahia mipaka ambayo Yesu ameiweka ambayo inatupatia furaha, kufurahia amri 10 za Mungu ambazo zinatupa furaha na mafanikio, kufurahia mibaraka ambayo imewekwa kwa kutii neno la Mungu. Na hivyo watoto wakiweza kufata na kufundishwa kwa kupitia mtaala huu, wataweza kuishi kwa furaha katika maisha yao ya kifamilia, maisha yao binafsi, maisha yao ya kijamii, maisha yao kazini, maisha yao na mahusiano na Mungu. Mtaala huu una ngazi mbalimbali, lakini kwa kuanzia Januari tutaanza na kundi la kwanza. Tunatambua katika mtaala wa kiungo cha neema tulikuwa hatuna lesoni ya watoto 0 mpaka mwaka mmoja, yani watoto wachanga. Lakini kwa mtaala huu sasa tutakuwa na makundi yafuatayo: watoto wa 0 mpaka mwaka mmoja, 2 mpaka 3, 4 hadi 6, 7 hadi 9, 10 hadi 13 na kuendelea. Lakini pia katika vijana wa miaka 19 hadi 35 tutakuwa na lesoni nyingine ambayo inaitwa Bobea Andikoni. Lesoni hii inatoa fursa kwa vijana wa umri huo kusoma neno la Mungu, kujifunza roho ya unabii, lakini pia kuwa na uwezo wa kujadili na kuandika vitu ambavyo wanaviona vya muhimu. Hata lesoni yenyewe imeandaliwa, imeacha kwenye kila ukurasa, imeacha sehemu mtu anapoweza kuandika vitu vya muhimu. Maana kundi hili la vijana wanahitaji kujadili kwa unaga ubaga na kuweza kuelewa. Lakini jambo jingine ambalo limefanyika hapa, kwa hiyo mtaala huu wa kiungo mtaala huu wa shangwe katika Yesu ambao kwa Kiingereza unaitwa Alive in Jesus umezinduliwa rasmi kwa ajili ya matumizi. Lakini pia na lesoni hii ya Bobea Andikoni, yani Inverse kwa Kiingereza, nao umezinduliwa rasmi kwa ajili ya kuanza matumizi hapo mwakani. Lakini pia tumeweza kusisitiza kuhusu kuanza kwa masomo ya watoto ya kuwafanya watoto kuwa wanafunzi. Kwa hiyo kuanzia Sabato ya kwanza ya mwezi wa 10, makanisa tunaomba Watoe masaa mawili siku ya Sabato mchana na masaa mawili siku ya Jumapili kwa ajili ya mafunzo ya kuwafanya watoto kuwa wanafunzi. Tayari vitabu vipo. Kuna kitabu ambacho kinaitwa Nyayo Zake, kina masomo 24. Masomo haya watoto wanahitaji kujifunza, ambayo yameandaliwa vizuri kuwafanya watoto kwanza kutoa fursa kwa watoto kuwa na mahusiano na wazazi wao, maana wazazi watahitaji kushiriki. Kwa hiyo watoto waweze kushiriki pamoja na wazazi katika mafunzo hayo. Lakini pia watoto wataalika marafiki zao, maana haya ni masomo ambayo yameandaliwa kwa ajili ya kuandaa watoto kuwa na tabia njema, kuwa na tabia adilifu ambazo zinahitajika popote, shuleni, makanisani, barabarani, kwenye daradara, watakapokuwa watu wazima, watakapoenda kufanya kazi. Kwa hiyo watoto wanaalika na marafiki zao na wazazi wao ambao tawiwa kuja kuona ni kitu gani ambacho wanajifunza. Mafunzo hayo yataenda mpaka mwisho wa mwezi wa 11. Kwa hiyo kila siku ya Sabato masaa mawili na kila siku ya Jumapili masaa mawili watoto wajifunze. Na mwisho wa mwezi wa 11 tarehe 30 hadi tarehe 7 kutakuwa na mahubiri ya hadhara ambayo watoto hawa ambao watakuwa wamejifunza kwa muda wa miezi miwili watasimamia mahubiri ya hadhara, watahubiri, watatoa masomo ya afya, watatoa masomo ya kaya na familia ambako watafundisha kuhusu tabia adilifu kwa jamii. Na baada ya hapo ubatizo utafanyika. Watoto ambao wana umri wa kutambua miaka 10, 11, 12, kama watakuwa wameelewa na wako tayari kutoa maisha yao kwa Yesu, tafadhali mzazi usimzuie. Kama ukiona ameelewa na kweli amejichunguza na kuona anahitaji kufanya mahusiano yake na Yesu, tunawaomba wazazi tuweze kuwaruhusu watoto waweze kuungamana na Yesu, maana kwa dunia tunayoishi usalama wetu ni watoto kufungamanisha mioyo yao na Yesu. Na kweli semina zimekuwa nzuri sana. Tumekuwa na mgeni wetu kutoka division Dr. Debbie Maroba, ameweza kutupa uamsho katika umuhimu wa kuwafanya watoto kuwa wanafunzi, maana watoto ni hazina ya Mungu. Lakini pia tumekuwa na uzinduzi huu na viongozi wetu wamekuwepo. Pamoja naye tulikuwa na Daktari Jeremia Izungo ambaye ni katibu mkuu wa jimbo letu la Kusini mwa Tanzania. Pamoja na hao tulikuwa na viongozi wa majimbo hasa wa shule ya Sabato na idara ya huduma za watoto. Tulikuwa na wachungaji, tulikuwa na wazee wa kanisa, tulikuwa na washiriki na walimu wa watoto. Kwa hiyo ninapenda kutoa wito. Hapa tumekuwa na uwakilishi mdogo sana. Iwapo kama programu hii ikifika kanisani kwako, hebu fungua moyo wako uweze kuelewa ni kwa ajili ya wokovu wa watoto wetu, ni kwa ajili ya wokovu wa kanisa letu, ni kwa ajili ya wokovu wa familia zetu. Familia zinalia kwa sababu ya mmomonyoko wa maadili unaoendelea nje ya kanisa, unawaathiri hata watoto wetu, kwa sababu badala ya kuwaweka miguuni kwa Yesu, kuwafundisha kuwa wanafunzi wa Yesu, dunia imetusukuma watoto wetu wamekuwa wa kutazama runinga, kutazama katuni, kutazama ngumi, kutazama mipira. Wakati huo mwafaka ambao wangejifunza mahusiano na Yesu na kuwekewa na ulinzi kutokana na uovu unaoendelea duniani umetumika isivyo. Kwa hiyo wito wangu, tafadhali tuwaweke watoto kwa Yesu na hatimaye tuweze kufurahi. Mungu awabariki.
Upendo Maingu Jandwa ni miongoni mwa walimu katika mtaala huu ambaye alipata nafasi ya kuwa sehemu ya majaribio ya mtaala huu katika kanisa la Tegeta, na hapa anaeleza namna wazazi walivyopokea masomo haya.
Nilipokiamka mvua ilinyesha.
Mvua ilinyesha.
Oh, subiri mwalimu. Washiriki wamesahau kwamba wote sisi ni junior.
Ndio.
Wote tuna miaka 10, 11.
Ndio.
Na wao wamekaa. Jamani, tutakaa tutaanza tena.
Haya.
Wote hapa ni miaka 10, 11. Haya marafiki zangu miaka 10, 12, tupungiane mkono. Punga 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 punga, sema amina kubwa.
Amina.
Haya. Mwalimu, karibu kwa wimbo.
Asante mwalimu mzuri. Nilipokiamka
mvua ilinyesha, maua ya furahi, matope njiani, kwa upesi nikala, kwa nini Sabato, nikatwaa mwamvuli kwenda kanisani, tukaziimba nyimbo, twaomba pamoja, Sote tukifurahi, nyuso.
Karibu. Nyuso ziking'aa ng'aa.
Amen.
Amen.
Tukae. Tunamshukuru Mungu kwamba baada ya mtaala huu kuja, kama ujuavyo kitu chochote kile kigeni huwa kina changamoto zake. Tulipoanza tulianza katika hali ya ugumu kidogo. Kwanza ukielewa tu kwamba nilipata mafunzo kupitia darasa la online ambalo lilikuwa la siku moja, lakini nikawa nimeletewa masomo ambayo yalinitaka niweze kufundisha ndani ya miezi mitatu. Na masomo hayo yalikuwa ni kwa ajili ya theory na practical. Lakini kwa sababu ni kazi ya Mungu, Mungu mwenyewe aliingilia kati na baadaye tulipenda kuona namna ambavyo Mungu aliweza kutusaidia. Tulipokuwa tunaingia wiki ya tatu, watoto wote walikuwa wanaifurahia na kuona raha ya kuingia katika mtaala mpya. Na kupitia mtaala huu wa Live in Jesus tuliweza kuona sasa wazazi baada ya kuona watoto wako bize na kusoma neno la Mungu, nao wakaanza kukubali kuja. Kwa sababu mara ya kwanza tulipoambia kwamba nao wanatakiwa kushiriki katika darasa la lesoni la watoto, waliona kama ni kitu kigeni sana. Lakini pia nao walivyoshiriki walijikuta kwamba wanapenda, na tena sasa wao pia wakawa ni sehemu ya kutufanya watoto kuendelea kufanya vizuri. Lakini pia tulipata ushirikiano mzuri kutoka kwa wazee wa kanisa, na walishiriki vizuri wazazi. Wengine pia baada ya kuona sifa nzuri kwa ajili ya huu mtaala waliweza kushiriki, hata ambao walikuwa hawana watoto katika lile darasa. Jambo la kumtukuza Mungu ni hili. Tulipokuwa tunamaliza mwezi mmoja na nusu, wazazi waliweza kutoa shuhuda kwa watoto wao. Tunao ushuhuda wa watoto zaidi ya watatu au wanne, lakini naweza nikasema watoto wawili tu. Mmoja alikuwa ni mtoto ambaye ni mtukutu sana, anaweza kaondoka nyumbani hata siku tatu bila kuonekana. Lakini baada ya kusoma naye na tukawa na kile kipindi cha chimba kwa kina, kwa sababu katika lesoni hii kunakuwa kuna lesoni, kuna kitabu cha Roho ya Unabii, kuna Biblia na imani za msingi. Watoto wale wakawa wamebadilika, na kwa neema ya Mungu yule mtoto akaanza kuendesha ibada nyumbani kwao. Hilo lilikuwa ni jambo la muhimu sana ambalo lilifanya wazazi wengi kuvutiwa baada ya yule mzazi kutoa shuhuda kwamba mtoto wake amebadilika ndani ya muda mfupi. Lakini alikuwepo kijana ambaye alikuwa na marafiki ambao wazazi walikuwa hawataki, lakini yeye alikuwa naye. Tukajifunza, kuna moja ya somo lilikuwa linasema rafiki wa Mungu. Tujifunza habari za Ibrahim. Baada ya kusoma kisa kile, yule mtoto aliamua kubadilika na kuachana na marafiki wale ambao walikuwa hawafai, na sasa kuanza kumtafuta Mungu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Hivyo nitoe wito kwa makanisa, walimu wenzangu, lakini wazee wa makanisa na wazazi, kwamba endapo tukiufanya vizuri huu mtaala, moja kwa moja watoto wanakwenda kubadilika. Kwa nini wanabadilika? Wanasoma neno, wanalielewa. Kwa hiyo biashara ya kukalili mafungu inakuwa haipo, bali anaweza kusoma, anaelewa na anaweza kueleza kwamba kisa hiki kinahusu 1, 2, 3 na yeye kinamfanya nini maishani. Lakini pia kwa ajili ya vitendo, unaona sasa mtoto anajisikia furaha kwenda kutafuta vitu, na yeye analeta kwenye darasa, anasimulia kile kitu kwa nini amekileta, kwa sababu ya lile somo aliloliandaa. Kwa kweli tunamtukuza Mungu sana sana. Niendelee kutoa wito kila mmoja ajisikie furaha kupokea huu mtaala mpya na kuweza kufanyia kazi maishani, waweze kubarikiwa kama sisi tulivyobarikiwa. Amina.
Akiwakilisha wajumbe wa semina hiyo, Mchungaji Andrew Manyangu anaeleza namna alivyonufaika.
Ni mjumbe katika mkutano huu muhimu kabisa ambao umetutambulishia mtaala mpya unaokwenda kwa jina la Shangwe katika Kristo, lakini pia tumetambulishiwa lesoni mpya ambayo itakwenda kuwasaidia vijana wetu ambao walikuwa wanaonekana kusuasua katika muongozo, katika muundo mzima wa shule ya Sabato katika kanisa mahalia. Hivyo mimi kama mchungaji wa mtaa nimenufaika na mkutano huu kwa viwango vya juu. Ufahamu wangu umefunguliwa, na jambo ambalo ninaamini tutakalo kwenda kulisimamia kama wachungaji ni kuhakikisha yale yote yaliyosisitizwa, ikiwemo swala zima la kuwafanya vijana wetu waweze kuingizwa katika huduma, liweze kutendeka katika makanisa yetu.
Hivyo basi ninapenda kutoa wito kwa wazee wa makanisa na viongozi wote tunaopatikana katika makanisa mahalia kuhakikisha kwamba mtaala huu yale yaliyoelekezwa yanafanyiwa kazi ili kuweza kuwaandaa vijana wetu kwa ajili ya marejeo ya Kristo yaliyo karibu na kuwafanya wahusike moja kwa moja katika kazi. Hivyo ninamshukuru Mungu kwa ajili ya jimbo letu la Kusini mwa Tanzania kwa namna hii ya pekee walioifanya, na Mungu aweze kuwabariki sana.
Mtaala wa kiungo cha neema umedumu kwa muda mrefu ukiwa sehemu ya kufundishia, na kanisa kwa kipindi cha miaka 10 limefanya utafiti na kufanya maboresho ambayo hatimaye kuja na mtaala huu mpya. Na hapa wajumbe wanapokea agizo la utekelezaji kutoka kwa katibu mkuu ambaye anatoa wito kuhakikisha walimu wanaishi wanachofundisha na kuonyesha mifano kwa namna ya kutembea.
Agizo kwa viongozi, wachungaji, wazee wa kanisa, walimu watoto, wazazi na washiriki. Mimi Pastor Jeremia Izungo ninawaagiza kwamba moja, huduma hii ianzie katika nyumba zetu. Familia zetu ziwe mifano na vielelezo hai vya huduma zetu zote. Nasema amina. Mbili, kuwa imara katika maombi. Daima tafuta mwongozo na nguvu za Mungu kupitia maombi, kwa kuwa huduma yetu inahitaji msaada wa Mungu wetu. Tatu, kuwa na mizizi katika neno la Mungu. Jizamishe katika maandiko ukitafuta hekima na ukweli wa kushirikisha wale unaowafundisha. Nne, dhihirisha uaminifu na uadilifu. Maisha yetu yaakisi kujitolea bila kuyumba na uaminifu katika kila eneo la huduma yetu. Tano, fundisho kwa msimamo thabiti. Fundisha kwa msimamo thabiti. Hakikisha unachofundisha kimejikita imara katika ukweli wa neno la Mungu na cha vitendo na kinatumika katika maisha ya kila siku. Sita, ishi unachofundisha. Matendo ya maisha yetu yawe ushuhuda wa kweli na kanuni tunazofundisha kwa wengine. Saba, kuwa mfano wa kweli. Watoto watatuangalia sisi wazazi, walimu, wazee, wachungaji na viongozi wa kanisa kama mifano. Tuoneshe jinsi ya kutembea katika uchaji kwa kuishi maisha ya kweli ya kimungu. Nane, ongoza kwa mfano. Akishi maadili na tabia unayotaka kuona kwa wanafunzi wenu, ukifanyika chanzo cha motisha na mwongozo. Tisa, shika maagizo yaliyoelekezwa katika semina hii. Fuata kwa uaminifu maagizo ya mtaala uliotolewa kuhakikisha unaendana na ujumbe mpana wa huduma. 10, jenga moyo wa huruma. Kuwa na hisia kwa mahitaji na changamoto za wale unawahudumia, ukionyesha wema na uelewa wakati wote. 11, tambua nguvu ya mvuto wako. Tambua kuwa mvuto na mwenendo wako katika mavazi, mwonekano, usemi na matendo vina nguvu kuliko unachokifundisha. Hivyo jitoe kikamilifu kwa Bwana ili atawale maisha yako yote. 12, himiza roho ya umoja. Himiza ushirikiano na amani kwa watoto unaowafundisha, ukikuza amani katika jamii ya waumini. 13, kuwa na subira na uvumilivu. Kufundisha na kuongoza watoto wadogo kunahitaji muda na uvumilivu. Uwe na subira ukijua kwamba juhudi zako zitazaa matunda kwa wakati wake. 14, hakikisha una miongozo yote iliyokusudiwa. Kubali kugharimika kwa ajili ya roho za watoto wako na unawafundisha kwa kuwa na vitendea kazi muhimu na mwafaka. 15, tafuta ukuaji endelevu. Usikome kujifunza.
Endelea kuongeza maarifa na ujuzi wako ili uwe mzazi, mwalimu, kiongozi bora zaidi katika kazi ya Bwana. Kwa neema ya Bwana, hatimaye baada ya hayo, siku moja Bwana Yesu Kristo aseme hivi kwako maneno haya. Mathayo 25:23. Vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya Bwana wako. Bwana wabariki, mkaishi na kutenda hivyo kwa jina la Yesu. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Mtazamaji, huu ndio mwanzo wa safari ya utekelezaji wa mtaala huu mpya wa Shangwe katika Kristo na masomo haya ya Bobea Andikoni ambayo yameshakwisha kuanza kutumika katika Union ya Kusini mwa Tanzania kwa hapa nchini Tanzania kwa robo hii, na miongozo hii mingine ya Shangwe katika Kristo inatarajiwa kuanza kutumika mapema Januari kwa darasa la mwaka 0 hadi 1 na 1 hadi miaka 2. Na hivyo wito unaendelea kutolewa kwa makanisa kupokea miongozo hii na kuifanyia kazi kwa ajili ya kuboresha huduma za watoto makanisani. Kwa juma hili kutoka hapa Union Mission ya Kusini mwa Tanzania hatuna la ziada, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vyote vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania. Kwa niaba ya wenzangu wote hapa Hope Media STU, mimi ni Spora Mseli Molontalima. Panapo majaliwa tukutane tena juma lijalo, siku na muda kama wa leo.